Huu ni mji wa Bukoba, miongoni mwa miji maarufu nchini ambayo umaarufu wake unachagizwa na mambo kede kede yanayopatikana hapa, ikiwemo wakazi wa mji huu. Ni miongoni mwa miji ambayo serikali imetekeleza na inaendelea kutekeleza miradi mingi na mikubwa ya maendeleo. Moja ya mradi uliotekelezwa mjini hapa ni ufungaji wa taa za barabarani ambazo husaidia kutoa mwanga wakati wa usiku. Makala hii inaangazia manufaa ya taa hizo kwa wakazi wa manispaa ya Bukoba na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Jina langu ni Arnold Kilembo na hii ni TNTV. Karibu.
Zinanisaidia kwa sababu abiria huwezi kumlazimisha ashukie sehemu fulani. Atashuka yeye ambapo anapaswa kushuka na ambapo anapahitaji na ambapo safari yake imeishia. Wakati mwingine alikuwa anakuomba umshushe sehemu ambapo hakuna mwanga. Kwa hiyo inakupa wasiwasi na huwezi kuendelea kuwasha taa za gari, lakini pia mwanga wa gari unamulika sehemu ambapo gari inakuwa imeangalia. Lakini taa za barabarani hizi kubwa kwa za sola zinamulika sehemu kubwa. Maana yake kama kuna mtu anakuja anaona waliosimama na wanachokifanya. Kwa hiyo kama kuna shughuli ya uvamizi inaweza kutokea pale, watu wanaweza kukusaidia kwa haraka kwa sababu mnaonekana ambapo hakuna kificho chochote. Kwa hiyo na sisi tunaiomba na kuitaka serikali pia kwamba itimize wajibu wake kufanya maendeleo zaidi hata ya haya, sio Bukoba tu na maeneo mengine ambayo tunayaona, ambayo sisi tunavutiwa na hayo, lakini pia tunafurahi kwa ajili ya hayo pia.
Kiujumla taa zimetusapoti vitu vingi sana, yani kwa kila mwananchi mmoja mmoja na kwa namna yeye anavyotafuta kwenye utafutaji wake. Unaangalia hata namna unavyosisi ambao tunafanya kazi za kuwahudumia wananchi kwa muda wote, unajikuta hata usiku wa manane na jioni kabisa watu wafungi biashara kama muda wa zamani walivyokuwa wanafunga biashara mapema sana, lakini sasa hizi watu ni kama wameboresha kupitia hizi taa, zimeongeza usalama, zimeongeza ubunifu wa biashara mpaka mtu wameongeza hata biashara na wigo wa watu wale wateja. Na ukizingatia kwa Bukoba au miji mingine ambayo tumezoea kuipita pita kidogo, ambao wamepita kwenye ile miji, taa kuna kitu kinaongeza. Kwa mfano kama kuna watu wanatoka kazini usiku, jioni, kwa hiyo anaweza kana anatamani anunue kitu.
Ukiachana na wananchi hao, wapo wajasiriamali wadogo wadogo. Wanasema shughuli zao kwa sasa hazifungwi majira ya saa 12 jioni kama ilivyokuwa zamani.
Yaani taa hizi ni neema, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunakaa kwa muda mpaka saa 12 tunafunga, lakini sasa hivi tunakaa mpaka saa 4 za usiku, ikiwezekana hata saa 6 unaweza ukakaa. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana kutokana na hizi taa. Kwa sababu pale kama tulikuwa tunaweza kufunga saa 12, lakini sasa hivi tunafika saa 4, maanake na wateja wanaendelea kule, ndio tunaongezea kipato. Pia ongezee taa, tuendelee kupata wateja zaidi.
Tulikuwa tunatumia taa na tochi. Kuwepo kwa taa hizi kumetusaidia kwa sehemu, kwa sababu tunaweza kufanya kazi tukiwa tunaona. Hata mtu anapokuja unamuona. Mara siku za nyuma walikuwa wakati mwingine mtu anaweza akakupa hela, unafikiri amekupa 500, kumbe amekupa shilingi 100, shilingi 10. Kwa hiyo unachukua unaweka mfukoni, unafikiri shilingi 500, kumbe amekupa shilingi 10. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunarudi nyumbani zinatusaidia, tunaona, tunapishana na ndugu zetu au jamaa zetu au wanakuwa wanaenda na sisi tunaelekea nyumbani. Pia na watu ambao wanakuwa wanafanya kama uhalifu hawawezi kufanya uhalifu kwa sababu mwanga ukiwa uwepo, watu wao wanakimbia mwanga, wanaenda kwenye kigizagiza fulani. Kiukweli tunashukuru.
Hizi taa kitu cha kwanza ni neema, kwa sababu taa zinawaka, tunauza mpaka usiku bila wasiwasi yoyote ile. Mji unakuwa ni mweupe, unafanana kama Toronto, Canada. Zamani ilikuwa ni giza, sasa hizi singeona mtu mwingine anapanga biashara hapa. Kila mtu alikuwa ashaenda kwenye nyumbani kwake na kutaa. Wateja hapa wamejaa kibao mpaka saa 5 za usiku tunauza biashara kama kawaida. Mimi nawashukuru waliofunga hizi taa, Mwenyezi Mungu awekee wepesi na wazidi kupanuka na zaidi na zaidi.
Wakongwe wa mji huu waliokuwepo miaka mingi iliyopita wanaeleza mji wa Bukoba ulivyokuwa miaka ya nyuma na wakati huu wanaposhuhudia miradi hii ya maendeleo ikitekelezwa, hasa taa za barabarani.
Ujio wa hizi barabara za lami na baadaye tukafuatiwa na taa za barabarani ni mabadiliko makubwa sana katika historia ya mji wa Bukoba, lakini vile kwa wakazi wa mji wa Bukoba. Kabla ya hapo ilikuwa hii kipande hiki kati ya bandari mpaka pale hospitali ilikuwa ni mapori, giza jingi. Watu wanatembea wakati wote katika barabara hizi. Watu wanaweza wakakaa pale kwenye mara fulani, watu wakasoma magazeti kwenye taa hizi. Watu wanaishi Na kuanduka hapa sasa Bukoba ni mahala pa amani. Wale walikuwa wanapita usiku usiku na kufanya uhalifu kwa heri, wanaogopa wakifanya watashikwa, wataonwa. Kwa sasa hivi ni raha mstarehe kuishi katika mji kama wa Bukoba. Karibu barabara zote za lami na sio za lami zimepewa taa barabarani.
Saa hizi naenda nyumbani, natembea bila tatizo. Zinatusaidia ntugenda ntubona. Zitusaidia mpaka kulemwa kugoba okwo kugoba stendi ibina utukwata mbitukwata bitasi mbabo baba boine. Mbabo baba boine atara.
Serikali kupitia mradi huu imefunga zaidi ya taa 300 kwenye mitaa mbalimbali ya manispaa ya Bukoba.
Hili ni jukumu la kila mtu na sio jukumu la serikali au taasisi fulani, yaani kulinda miundombinu kwa sababu inatusaidia sisi wenyewe watumiaji wa barabara. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kulinda miundombinu hiyo ya taa na mingine ya barabarani.
Lakini sasa hivi mji umechangamka na watu bado wanafanya shughuli zao, watu wanatembea kwa miguu, watu wanasalimiana. Kwa hiyo inatoa fursa ya kuongeza muda wa kazi. Sasa tukiongeza muda wa kazi, maana yake tunaongeza uzalishaji. Tukiongeza uzalishaji, maana yake tunaongeza kipato. Sasa tukiongeza kipato, pia tuna uwezo wa kulipa kodi. Kodi inalipwa na ndio maana tunapata maendeleo, maendeleo ya taa, barabara, unaona stendi inaendelea kujengwa, mambo mengi yanafanyika, shule zinajengwa, zahanati zinajengwa, madawati yamo, watu wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo pia taa hizi zinapotuongezea namna ya kuchangiza kiuchumi, lakini vile vile zituongezee morali ya kuendelea kulipa kodi ili tupate miradi mikubwa itakayosaidia nchi yetu na manispaa kwa ujumla.
Bukoba sasa usiku ni kama mchana. Biashara zilizokuwa zikifungwa majira ya saa 12 jioni, saa 1 hadi saa 3 sasa zinafungwa usiku wa manane, na hii imechagizwa na uwepo wa taa za barabarani. Jina langu ni Arnold Kailembo, endelea kuitizama TNTV, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali zinazowekwa kwenye TV.